Silinde oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Philip Mpango oye! Na nyie wenyewe oye! Tunduma mwakata, Tunduma mwakata, Tunduma mwakata, Tunduma mwakata. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nimekuja na salamu za heri ya mwaka mpya wa 2023 kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, anawasalimia sana. Nimekuja pia na salamu za heri kutoka kwa Dr. Mpango, makamu wa rais, na yeye anawasalimia sana. Dr. Samia oye! Tunapita kila palipo na mradi, na hasa ile miradi ambayo imeanza kufanya kazi na isiyofanya kazi, kwa lengo la kuhakikisha kwamba pesa iliyojenga miradi hiyo lazima sasa ianze kutumika na wananchi, na tunataka hasa miradi itumike. Nimepita hapa kwenye mradi mkubwa wilaya ya Momba wa ujenzi wa maghala 6, ujenzi wa kituo cha mifugo, lakini pia kituo cha mazao ya kilimo. Tunataka eneo hili wananchi mnufaike, si tu kwa miradi, sio tu kwa wanamomba, mradi ulioko pale pia na wanatunduma mnatakiwa kunufaika nao. Tunayo maghala pale makubwa 6 kuhifadhi mazao, lakini pia tunalo eneo la wafugaji wetu wapeleke mifugo wauze wapate bei nzuri. Tuna soko kubwa linakamilishwa la mazao yetu. Wale mnaotaka kununua mazao ya jumla, nenda mbebe hapo mpeleke mnakokwenda. Lakini pia mpango wa baadaye, pamoja na mpango ulioko hapa kujenga bandari kavu ambayo pia itapunguza msongamano wa malori, na tuunganishe pia na hapo tujenge bandari kavu pia tupunguze msongamano wa malori. Tunduma oye! Mpango huu unaenda sambamba na kazi nyingine ambazo tunazifanya, na yako mambo mengi tumeyafanya katika miaka miwili, na hakika kipindi hiki cha uongozi wa Dr. Samia tumeona nia yake ya dhati ya ujenzi wa miradi ambayo inatoa huduma kwenu. Tuna miradi ya elimu, tumeona wanafunzi wetu, watoto wetu wameshaenda shule wote bila kwenda awamu mbili. Hayo ndio yalikuwa malengo ya rais wetu Dr. Samia. Tukiacha elimu, kwenye afya, utekelezaji wa ujenzi wa vituo vya afya, hospitali za kila halmashauri, na nyie mnayo moja kubwa kabisa kwa iko pale, na mimi nishapita kuiona. Lakini pia tunataka tuhakikishe tunajenga hospitali za mikoa, na kesho nitakuwa pale Mbozi kukagua ujenzi wa hospitali ya mkoa. Kazi hii kubwa iliyofanywa ni mpango mkakati wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunajenga miradi ya kutolea huduma huko kwa wananchi, na fedha nyingi zinakwenda, na fedha hizi zimegusa kila halmashauri, na wakati mwingine kwenye kata na vijiji vimegusa, iko miradi ya maendeleo imejengwa. Jukumu tulilonalo ndani ya serikali na hasa sisi wasaidizi ni kupita kuona kila mradi kama kweli mradi umetekelezwa. Sio kutekelezwa tu. Je, hayo mabilioni ya fedha, thamani hiyo ukiangalia majengo yenyewe thamani ipo? Hakuna fedha imedonolewa donolewa huko, kwa sababu fedha hii ni yenu wananchi. Mmeiamini serikali yenu kukusanya na kuiweka pamoja, na serikali yenu inarudisha kwenu kujenga miradi kwa matumizi yenu. Leo ni kwa Momba, nimeanza pale Mlowo, nimeshuka mpaka Chitete, tumekagua miradi ya maendeleo, lakini pia na ujenzi wa makao makuu ile mpya ya wilaya, jengo la mkuu wa wilaya, ofisi yake, jengo la halmashauri kubwa la zaidi ya bilioni 2 na milioni 600, kazi inaendelea. Lakini tumeona pia shule za sekondari, na yako majukumu mengi yako kule Kitete na wilaya nzima ya Momba. Huu ni mradi mkubwa sana ulioko kwenye mkoa huu wa Songwe, sio wilaya tu, mkoa wa Songwe.
Huu ni mradi mkubwa sana, jipigieni makofi. Miradi kama hii imeenda kila halmashauri. Waliambiwa mradi, wachague mradi wanaoutaka ambao unaweza kuwasaidia kuwaongezea mapato. Wako wengine wameamua kujengewa kituo cha mabasi, wako wengine wameamua kujengewa maghala, lakini wengine na miradi walioitaka. Nataka niwapongeze sana wanamomba na hasa mkurugenzi na timu yake kwa maamuzi ya kujenga mradi huu mkubwa. Tena nyie Momba mmeamua kuwa na mradi wa bilioni 8 tu, wengine wana miradi ya bilioni 12, lakini ukiangalia thamani na namna itakavyotumika, nyie hapa Waswahili wanasema mmepiga bao. Haya maghala zamani nilikuwa nayaona tu nilipokuwa napita hapa kutoka Sumbawanga huko, sikujua, nilidhani maghala mtu binafsi. Leo ndio najua kumbe maghala ya halmashauri. Nimekagua eneo mojawapo kati ya miradi mitano itakayotekelezwa kwa fedha iliyoletwa wilaya ya Momba. Nataka niwaambie wilaya yenu imetengewa bilioni 8 kujenga miradi hii ya kimkakati kwenye eneo la heka 100 plus. Mnajenga maghala haya 6, matano yamekamilika, moja nimeliona hapo kwa nyuma linakamilika. Mkiwa mnajenga tayari wahitaji wameshachukua tayari kwa matumizi. Hii ni eneo moja. Eneo la pili lile ambalo wafugaji wetu wa mkoa huu wanaotaka kuja kufanya ile kazi eneo hili, biashara eneo hili, tunawajengea kituo kikubwa sana cha kuleta mifugo, kutibu, kwenda kuoga, lakini pia na kuuzwa. Lakini sasa halmashauri nyie mmejiongeza, sio kuogesha tu na kuuza, na anayetaka kuchinja tunajenga machinjio kubwa sana.
Unafanya kazi sana kuanzia asubuhi mpaka usiku kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe kama msaidizi wa Rais pamoja na Dr. Mpango makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais, tuna sifa na shukurani nyingi kwa miradi mingi iliyofanyika katika mji wa Tunduma. Kila mmoja ana ushahidi, tumegusa maeneo yote. Sasa naanza kueleza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwenye elimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmetupatia shule ya mkoa ya wasichana inayojengwa eneo la Namole ya ghorofa bilioni 4 fedha za Kitanzania. Shule ya mkoa bilioni 4 inajengwa Tunduma eneo la Namole. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Tunduma tunashukuru kuna shule zile maalum zilikuwa 15 tu nchini. Tumejenga hapa kata ya Maporomoko shule yenye thamani ya bilioni 1 ambayo ukiiona ni kama chuo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wako pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama haitoshi kwenye ule mpango ambao mlituelekeza wa kujenga sekondari za kata, katika kata zote hazina sekondari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka jana tulipata kata moja ya pale uwanjani, tunajenga shule ya sekondari ya kata ya ghorofa, usisahau hiyo ya ghorofa kwa wananchi wa Tunduma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tumalize kata zote, imebaki kata moja ya Makambini, na nimeshamuelekeza naibu katibu mkuu elimu leo hii akitoka hapa, ukimaliza ziara mzigo ushuke pale. Jamani, si mnaona haya mambo jamani? Mama Samia ametupendelea sana. Mwaka jana alitupa madarasa 54 yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 80 fedha za Kitanzania ili watoto wote waende shule. Hiyo ndio kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan.